Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji wangu, ninasema asante kwa sababu Mungu ni mwema, ametulinda, amekaa pamoja nasi kila wakati, anaendelea kuonekana kwa mwema katika maisha yangu na katika maisha yako. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu nina imani upo mzima wa afya. Mungu ameashiria ulinzi na nguvu na uweza na ushindi kwenye maisha yako. Nataka tujifunze neno la Mungu kidogo muda huu, na neno letu linasema ahadi ya Mungu kwa watoto wake. Ahadi ya Mungu kwa watoto wake. Mungu ametupa ahadi nyingi kama watoto wake. Ahadi hizi ni ahadi ambazo tukizifuatilia, tukiziamini, mwisho wa siku tunapata uzima wa milele katika ahadi hizi. Haleluya. Ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 13 mstari wa 5b, Biblia inasema sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Mungu anatuambia kwamba hatatupungukia kabisa wala hatatuacha kabisa kama tutakaa pamoja naye. Ndugu mtazamaji, Mungu hatakuacha kabisa wala Mungu hatakupungukia kabisa. Yeye anakufahamu, yeye anakujua, yeye amechagua kukupenda na amechagua kukulinda. Kwa hiyo hata kuacha kabisa, hata kama utapita kwenye hali gani, Mungu ametoa ahadi ya kwamba hatatuacha kabisa. Hawezi kabisa kukuacha upotee, hawezi kabisa kukuacha ili uangamie, hawezi kabisa kukuacha, hawezi kabisa kukuacha ili upotee. Yeye yuko pamoja nasi hata kama tunapita kwenye mambo magumu, yeye anaendelea kuonesha upendo wake kwenye maisha yetu. Haleluya. Na pia ukisoma kwenye Zaburi 91 mstari wa 11 pale anasema, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Atakuagizia malaika wake wakulinde katika njia zake zote. Hii ni ahadi ya pili kwamba Mungu ametuahidi kwamba ataagiza malaika watulinde katika njia zetu zote. Haijalishi ni njia gani unapita, hata kama unapita kwenye mateso, unapita kwenye dharau, unapita kwenye chuki, unapita kwenye mambo magumu kiasi gani, lakini ametuambia atatuagizia malaika wake watulinde. Malaika wa Bwana watatulinda hata kama tutapita kwenye mali gani, hata kama itakuwaje kwenye maisha yako, lakini amesema atatuagizia malaika wake na malaika wake watatulinda usiku na mchana. Kwa hiyo Mungu atakulinda, hutahangaika, hata kuacha upotee, kwa sababu ametuahidi kwamba atatulinda nasi tutakuwa salama. Ukisoma kwenye Mathayo sura ya 18 mstari wa 20b, Biblia inasema kwamba mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mungu ametuahidi kwamba atakuwa pamoja nasi siku zote. Ukiwa mgonjwa atakuwa pamoja nawe katika ugonjwa. Ukiwa kwenye dhiki atapita nawe katika dhiki hizo. Ukiwa na migogoro katika familia, katika ndoa, ukimuita bado atakuwa pamoja nawe katika hiyo migogoro. Ukiwa mwanafunzi ataendelea kuonekana katika elimu yako. Ukimuita katika biashara zako, Mungu bado atakuwa pamoja nawe katika biashara, maana ametuambia atakuwa pamoja nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Hakuna siku Mungu atatuacha. Yeye ni mwema, yeye ni mtakatifu, yeye anatulinda kila wakati, anatupigania, yeye anaonekana kuwa rafiki mwema kwenye maisha yetu. Kwa tuna kila sababu ya kumwita huyo Mungu na kumwambia Bwana, tumekuja mbele zako, tunahitaji utembee pamoja na sisi katika hizi ahadi ulizotupa. Haleluya. Ndugu mtazamaji, ninajua yawezekana unapita katika mambo mengi, lakini ninataka nikuhakikishie katika hali zote unazopitia Mungu yuko pamoja nawe. Popote pale unaponitazama muda na wakati kama huu, nataka nikwambie Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu ameahidi kwamba hatatuacha. Mungu ameahidi kwamba atatupigania, atakaa pamoja nasi kila wakati. Ukisoma kwenye kitabu cha Mika sura ya 7 mstari wa 8b anasema kwamba nitasimama tena nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu. Kwamba hata tunapokuwa gizani, unapopita katika majaribu, unapokuwa umeanguka, unatakiwa kusimama ukijua kwamba Mungu atakuwa nuru katika maisha yako. Haleluya. Nataka niombe na wewe muda huu.
Ukijua kwamba Mungu ni nuru kwenye maisha yako, ya kwamba Mungu hatatuacha hata kama tutapita kwenye maisha ya namna gani, yeye ataendelea kuwa pamoja nasi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Tuna kila sababu ya kusema asante kwa sababu umeahidi kwamba hutatuacha tujapopita katika nyakati ngumu, utaendelea kuwa pamoja nasi. Haijalishi tunapita katika hali gani, Baba, utaendelea kuwa pamoja nasi. Hata tujapopita kwenye mateso, utaendelea kuwa pamoja nasi. Katikati ya magonjwa utaendelea kuwa pamoja nasi. Katikati ya dhiki nyingi utaendelea kuwa pamoja nasi Bwana. Katikati ya masimango utaendelea kuwa pamoja nasi. Katikati ya dharau utaendelea kutusimamia. Katikati ya magonjwa, katikati ya maji mengi, katikati ya moto, Baba utaendelea kuwa pamoja nasi. Hutatuacha kamwe, utaendelea kutusimamia. Tunakuja mbele zako Bwana, tuna imani wewe ni Mungu wezaye kutugusa na kutuinua. Tuna imani wewe ni Mungu wezaye kunyosha mkono. Baba, ninakabidhi mtazamaji wangu huyu mkononi mwako, nikitamka baraka juu yake katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka baraka juu yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Receive it in the name of Jesus Christ. Receive in the name of Jesus. Anayeumwa Baba, ninamkabidhi mkononi mwako. Wagonjwa wote wapokee uponyaji kwa mamlaka ya jina la Yesu. Muda na wakati kama unatamka uponyaji juu yao. Mungu anayepita kwenye wakati mgumu kwenye biashara yake apokee nguvu mpya katika jina la Yesu. Simama kwenye biashara zao, simama kwa wakulima, simama kwa wafanyakazi, simama kwa viongozi wote. Baba, endelea kuonekana wewe ni Mungu na hakuna uliye kama wewe. Tunajua unaweza, tunajua unatosha, tunajua wewe ni mshindi, tunajua hakuna Mungu aliye kama wewe. Endelea kutusimamia Bwana, ukitugusa, ukikaa pamoja nasi Jehova, endelea kusimama kila wakati. Tunajikabidhi mkononi mwako Bwana. Kila wakati wewe ni mwema, kila wakati unaokoa, kila wakati unasimama na sisi, kila wakati unatuimarisha. Endelea kutuimarisha Bwana, endelea kuonekana, endelea kutuinua Mungu, endelea kujibu maombi yetu Bwana, endelea kugusa mioyo iliyokata tamaa, endelea kuwaimarisha Bwana, endelea kuonekana kwa sababu wewe ni mwema. Ninavunja kila nira za adui katika jina la Yesu, ninavunja kila roho za giza katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Kila mipango ya adui ninabomoa na kusambaratisha kabisa katika jina la Yesu. Lazima wafunguliwe na wabaki huru. Anayepita kwenye wakati mgumu, achilia upenyo kwenye maisha yao, achilia upenyo kwenye biashara, achilia upenyo kwenye masomo, kwenye elimu yao, achilia upenyo kwenye kazi katika jina la Yesu. Asante kwa sababu wewe ni mwema, asante kwa sababu wewe ni Mungu, unatujibu na unatujua vyema Adonai. Endelea kusimama nasi Mungu ishiye mahali pa juu, endelea kuonekana kwa sababu wewe ni Mungu. Ninainua jina lako juu Bwana, ninakuinua muda na wakati kama huu, nalibariki jina lako Adonai, naliinua jina lako mfalme wa falme. Ninajua pasipo msaada wako hatuwezi, lakini tukikuita unaitika. Asante Bwana, asante Jehova. Nakurudishia sifa, utukufu na heshima kwa sababu wewe ni Mungu. Tazamaji, Mungu akubariki na Mungu akuinue katika jina la Yesu. Kila ngome za adui kwenye maisha yako ninavunja kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Muda huu ninasambaratisha kila mipango ya adui, ninavunja na kubomoa katika jina la Yesu. Receive in the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu, pokea afya njema katika jina la Yesu, pokea nguvu mpya katika jina la Yesu, pokea upenyo kwenye maisha yako, pokea ushindi katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Jehova. Utukufu na heshima tunakurudishia mahali hapa kwa sababu wewe ni Mungu, unatupenda na unatujali. Endelea kutuongoza, endelea kukaa pamoja nasi, endelea kukaa na watoto wako Bwana, ukiendelea kuwagusa, ukiendelea kuonesha ushindi wako kwenye maisha yao. Sifa, utukufu na heshima tunakurudishia katika jina la Yesu Kristo. Amen.